Mungu ni nani?
Woo, congratulations, babe.
Thank you, honey.
Woo!
Thank you.
Hey, enjoy new machine in town.
Two more wins. Two more wins.
Woo!
And you, congratulations for your new Range Rover. It's dope.
Oh my God.
I love it.
But hiyo ni ya mzee wangu, si yangu.
I see. He's getting you yours.
Okay, ni yetu, yeah.
Yeah, ni yenu.
Woo! Acha tukakunywe kidogo sisi yake.
Yeah, celebrate small wins.
Yeah, hey, this is big, big machine.
Celebrate. Big.
Hey, get your friends, get yourself rich friends.
Eh? Mm-hmm.
Woo, Canvas.
Kama babe.
Yeah, Canvas.
Hey, ukate todoku.
Nakwambia, ay.
Todoku.
Ya tu huyo tu ni ex Oga Obinna ambaye pia anajulikana sana kama Lizzy, ambaye pia tu aliweza kupost hiyo video akiwa na Amber Ray na kuweza kuweka caption fulani ambayo pia aliweza kuandika kwamba wanadada fulani wako na wivu. Video ambayo pia ama caption ambayo pia imeweza endelea tu kuzua reaction nyingi pale katika social media. Watu wengine tu wakisema tu labda alikuwa anamwandikia demwafacebook baada tu ya kuweza kusemekana tu ya kwamba yeye alikuwa tu anakataa demwafacebook aweze kununuliwa gari baada tu ya Oga Obinna kuweza kupatiana a whole story kuhusiana tu na issue nzima ambayo pia iliweza kumuinvolve yeye Lizzy, Oga Obinna pamoja na demwafacebook, issue ambayo pia imekuwa tukitrend pale katika social media. Na baada tu yeye kuweza kupost hiyo video akisema tu ya kwamba wanadada fulani wako na gari ambazo pia sio zao na wivu inawasumbua, ni caption ambayo pia imeweza kuzua reaction nyingi pale katika social media, kitu ambacho pia labda Oga Obinna at the end of the day atakuwa na respond, kwa sababu mara nyingi zaidi ya Oga Obinna respond katika vitu ambazo pia zinaendelea pale katika social media, kwa sababu demwafacebook mwenyewe hajaiweza kuongelelea hiyo issue nzima kabisa. Na watu wengi tu zaidi wakicomment pale katika hiyo video pia wameweza tu kumwambia Lizzy aweze kumove on na aweze kuachana na Oga Obinna kabisa, kwa sababu already Oga Obinna tu mwenyewe alikuwa tu amesha expose issue nzima ambayo pia iliweza kutokea yeye pamoja na Lizzy ambaye pia alikuwa girlfriend wa kwake wa last year, ambaye pia inasemekana kwamba pia ndio ilifanya wakaweza kukosana tu na demwafacebook, na ni issue ambayo pia watu wengi tu zaidi wamekuwa wakifollow pale katika social media, ambayo pia imekuwa ikitrend baada tu ya Oga Obinna kuweza kutoa the whole story kuhusiana na Lizzy na kila kitu ambacho pia anakipost pale katika social media, watu wengi tu wanakichukulia very serious kabisa, kwa sababu tayari tu amekuja kwa limelight baada tu ya kuweza kufichwa kwa muda mrefu. Kumbuka katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zina trend mitandaoni, na make sure umesubscribe kwenye YouTube channel.
Baby wa baby. Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.